Cha silaha aina ya SMG na ikiwa na risasi 24. Na katika mahojiano ameweza kukiri kufanya matukio mengine ni ya mauaji. Kuna tukio alifanya la mauaji sehemu za Holili. Huko Holili, yeye wakati anafanya ujambazi, wakatokea wakina mama mmoja na mtoto wake. Huyu mama alikuwa ombaomba, wakati anasema mikono juu, yule mama ajui, akaendelea tu kwenda. Matokeo yake akampiga risasi yeye na mtoto wake. Hilo tukio la mauaji la kwanza. Tukio lingine la mauaji alilolifanya ni la hivi karibuni la mwezi wa 5, lilifanyika Kibororoni hapa hapa Moshi. Hili ni tukio ambalo walivamia duka la muuza vocha na vitu vingine. Matokeo yake walimpiga risasi yule muuza vocha, na baada ya hapo hawakuweza kuchukua chochote, wakaondoka. Yule mtu akawa amefariki kwa kupigwa risasi. Haya, tukio lingine lililofuata ni tukio ambalo lilifanyika Maili Sita. Hapa Maili Sita ndio kuliibiwa simu. Hizi simu ndio amekutwa nazo, simu mbili za tukio hilo, na hapo alipigwa mtu risasi tumboni, na huyu mtu mpaka sasa hivi hali yake sio nzuri, ingawa anaelekea kupona. Alimpiga mtu risasi tumboni. Na tukio lingine aliloshiriki ni tukio ambalo limetokea hapa panaitwa stendi ya Mboya hapa kwetu panaitwa Oysterbay mjini hapa kwa Moshi. Kuna mtu mmoja alivamiwa nyumbani kwake na kuchukuliwa milioni 6, na yeye alipigwa risasi kwenye kichwa, lakini ilimjeruhi kamchana kama mtu amemchana na kisu tu kichwani. Huyu mtu mpaka leo akili yake haijawa nzuri, anaendelea na matibabu. Na huyo pia tukio hilo alilifanya sehemu moja inaitwa Sango. Haya ni matukio ili Sango alipofanya hilo tukio alichukua 1,500,000, na pia ilipatikana simu ambayo imepatikana simu iliyo na huyu yeye mwenyewe anamiliki simu hizi ambazo amekutwa nazo ni simu 19, alafu kuna line ambazo mpya 58, alafu kuna line anazozitumia ni line 8, na simu anazozitumia ziko handset 6. Na katika hizi handset 6 moja anatumia mkewe ambayo pia imegundulika ni ya tukio ambalo ni na kingine ambacho huyu ametuelezea ni kwamba yeye amewahi kufungwa mwaka 1990 mpaka 1992 kwa kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Alifungwa miaka 15 mahakama ya Rombo. Alifanya tukio eneo la Tarakea na alitoka kwa rufaa. Alipotoka kwa rufaa akaondoka kuelekea Mwanza. Wakati huo mkoa wa Mwanza haujagawanywa, wilaya ya Geita ilikuwa mkoani Mwanza. Akafanya unyang'anyi kule kwa highway robbery barabarani. Wakati amefanya matukio ya highway robbery barabarani, akakamatwa, akahukumiwa miaka 30. Hiyo miaka 30 akakaa ndani kuanzia kipindi hicho mpaka mwaka 2007 ndipo alipotoka. Na alipotoka kule alitoka kwa rufaa, na alipotoka ndio akaanza kufanya matukio haya. Anagusa, anachukua pesa, ananyamaza, anapiga. Kwa hiyo ilikuwa shughuli yake, na alikuwa anapiga hapa Moshi, anapiga Arusha, anapiga na Mwanza. Na huyu mtu ana laini moja, iko laini ya Safaricom, hii ni ya Kenya. Kwa hiyo huko uwezekano una mahusiano pia na watu ambao ni wahalifu kutoka nchi jirani. Kwa hiyo sisi sasa hivi kwa kutumia hizi simu tunaendelea na uchunguzi hizi simu za kina nani, tunaweza tukajua kuwa huyu alihusika kwenye matukio fulani. Hizi simu zilitokea tu line, kama kuna watu wengine wanazifuatilia inajulikana. Kwa hiyo tuna simu tunazo hapa ambazo tunaendelea na upelelezi kuhusiana na huyu mtu kuhusiana na matukio haya.
Okay, kamanda, labda ni watu wangapi ambao amehusika mpaka sasa hivi ameweza kuwaua? Ni watu wangapi kiujumla?
Yaani kwa hawa waliobainika sasa, ambayo imekuwa ripoti, ni mfanyabiashara maarufu ambaye ni watatu sasa hivi, watatu.
Na hao wengine wamewatia vilema, ni vilema vibaya kabisa.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani, saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.